Weka maua, rebesha, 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 agusha moja, agusha ya pili, agusha ya tatu. Wamama mko wapi? Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Pastor Musemi, niletee Pastor Benjamin hapa mbio mbio, vigelegele, shangwe. Karibu, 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 aweze kutuletea neno la Bwana. Haleluya. Halo baba. Most welcome. Yona Benjamin gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Nĩ gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mbere. Hanini mũthenya ũyũ nĩ tũcoke thutha. Hanini mũthenya ũyũ nĩ tũinamĩrĩre. Tuoe mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunasema ya kwamba usiku huu ni usiku wa maajabu. Tukiona mchungaji na mfanya kazi wako juu ya hii madhabahu Bwana, tunalisifu na kuliinua jina lako Jehova Mungu. Ameacha usingizi wake Bwana, kaacha mambo mengi Jehova Mungu wa Israeli, akatokea kazini na akapeana nafasi hiyo kuweza kuja na ili ukaweza kumtumia ili akaweze kunena na mioyo yetu, na mpaka mafuta yako Bwana ikaweza kutiririka juu yake Jehova Mungu, ukamtumia kama chombo chako Bwana. Lolote umempakabidhi ili akaweza kutuletea asubuhi ya siku ya leo Jehova Mungu, tuko tayari kulipokea Bwana, na ili ikaweza kujenga maisha yetu na likaweza kujenga mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jehova na Mungu wangu, naomba ya kwamba ukatufungue masikio ya kiroho, ukatufungue masikio ya kimwili Bwana, na ili tukaweza kuisikia sauti yako Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kile tunainukia na tunakataa asubuhi ya siku ya leo ni kila utawala wote wa kuzimu Bwana huwa unasunguka wakati neno lako linapoendelea Jehova Mungu, ndio tunaangusha, ndio tunainukia, ndio tunaharibu, ndio tunakataa Bwana, katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nena na watu wako asubuhi ya siku ya leo, maana wako tayari kusikia sauti yako na kulisikia neno lako Bwana. Ukapokea sifa, utukufu na hata heshima Bwana, maana u pamoja nasi. Na ni katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Karibu sana.
Thank you.
1, 2.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana asifiwe. Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko na usingizi?
Hapana.
Tuko sawa? Nimeokoka. Kristo Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Amenitunza na kunihifadhi na kukaa katika wema wake Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Amen.
Navyojua ya kwamba sio kwa nguvu zangu ninapoishi duniani, wala si kwa sababu majina wazazi wangu walinizaa na kunilea katika dunia, wala si kwa sababu nafanya kazi na kula chakula, bali kwa neema ya Mungu aliye hai, aliyeniokoa, anayenitunza na kunihifadhi na kunielekeza nikae katika njia zake kuu za Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Oh yes. Mm-hmm. Uh-huh. Amen. Hallelujah. Amen. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu nitia moyo na kunitia nguvu ninaposoma katika kitabu cha Zaburi 42.
Mm-hmm. Uh-huh.
Bwana anazungumzia kuhusu mnyama anaitwa ayala.
Uh-huh.
Ayala anapokula majani ya kondeni inashiba, kisha inakuwa na shauku ya kutafuta mito yenye maji ndiposa itulize kiu.
Uh-huh. Uh-huh. Ndio. Uh-huh.
Nami pia nafsi yangu haijachoka kutafuta uso wa Mungu, haijachoka kutafuta ufalme wa Mungu, haijachoka kupatana na Mungu ili nikaweze kujua jinsi ninavyoishi na nitakavyoishi nikimpendeza Mungu na nikipendeka machoni mwake na kwa kila mtu.
Mm-hmm. Amen. Amen. Oh yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen. Uh-huh.
Vile vile kanisa twapaswa kuwa ni mfano kama ayala, maana kila mwanadamu anapokula chakula basi utafuta maji akunywe.
Uh-huh. Mm-hmm. Ndio. Uh-huh.
Wengine waandaliwa chakula kwa meza, na wanapokula chakula wanakula chakula kinywa cha maji. Hello?
Hello.
Wanakula chakula kinywa maji, maana wanalo kiu. Wengine hukula chakula na wanachukua dakika 40 ama ni saa moja kabla wakunywe maji, ili wapeane digestive system yako ifanye kazi. Na vile vile jinsi tunavyojishughulikia katika afya ya miili hii ambayo ni hekalu ya Mungu, basi tuwe na moyo wa kutafuta ufalme wa Mungu, tukatosheleke tukitafuta ufalme wa Mungu na tukaajibike kwa vyema na wema wote tunapoishi duniani.
Amen. Oh yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nafurahia kupata fursa hii kuwa pamoja nanyi jioni ya leo.
Mm-hmm. Amen.
Enyewe nimetoka kazi, nimepitia hapa.
Eh.
Nimeshuka pale juu saa 5:16.
Uh-huh.
Nikasema tu wacha nikimbie,
Eh.
maana sijazeeka kiwango ya kwamba I cannot run. I'm good in that.
Eh.
Nimepitia hapa mbio, nimefika kwa nyumba, sijashughulika kwa mshe yeyote.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm.
Nimeweka mfuko wangu na kupinduka tena, kuchukua simu na kutoka, ili nami nibarikiwe ninapokuwa pamoja nanyi kesho la leo.
Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka tuambatane pamoja katika kitabu cha Zaburi.
Mm-hmm.
Enda nami katika kitabu cha Zaburi mlango Zaburi ya 89, Psalms 89.
Mm-hmm. 89.
Psalms 89.
89.
Tani uwe radhi, maana leo nitatumia simu yangu.
Ni sawa. Ni Biblia.
Psalms 89.
Mm-hmm.
Zaburi 89. Hakuna kitu kizuri kama mtu kusimama kupongeze na onyeshe jinsi alivyo kuhifadhi kwa utukufu wake, atoe ushuhuda na kuelekeza katika mapito yake, na hata kukatisha kwenye kiti chake ambapo kibali chake kikazidi kumiminika.
Mm-hmm. Amen. Yes. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Ni kitu cha maana. Jioni ya leo tu ama asubuhi ya leo tazungumzia kuhusu living in a covenant with God.
Mm-hmm. Amen.
Living in a covenant with God.
With God. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Uh-huh.
Na kuweka nadhiri ama kuweka agano na Mungu,
Mm.
kuna watu wawili. Kuna mmoja aliyezaliwa mara ya pili na mwingine hajaokoka, lakini anaweka agano na watu wa dunia katika vyote ama vitu alivyo navyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ndio. Ndio.
Hello, Bwana Yesu atukuzwe.
Hello. Amen.
Nasi kuweka agano na Mungu aliyetuumba na Mungu aliyetuokoa ni kuthibitisha ama kuweka kuhakikishia ya kwamba unapoishi kuna jambo ambalo utaepukana nalo kwake Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm. Ndio. Ndio. Mm-hmm. Uh-huh. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nitajipeana mfano kwenu.
Mm-hmm.
Nilipookoka, maana sikuzaliwa nikiwa mtu ambaye ameokoka.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sikuzaliwa katika jamii ambayo ilimtambua Mungu.
Mm-hmm.
Licha ya kwamba wazazi wangu walihakikisha kwamba nipeleka Sunday school.
Mm-hmm.
Nilia kwamba nilipokuwa nikienda Sunday school nilikuwa na ukatili.
Uh-huh.
Ninaenda Ninapewa sadaka, napitia kwa duka, nanunua sweet, nanunua biscuit.
Mhm. Mhm.
Nikienda kanisani sitatulia, ninachomoka nikaenda zangu.
Mhm. Mhm.
Wazazi wakanionyesha njia ya kwenda kanisani, lakini wao hawakuhusika.
Mhm. Uh-huh.
Hello, Bwana Yesu atukuzwe.
Hello. Amen.
Na basi, living in covenant with God, it touches the fundamental issues in our lives.
Mhm. Mhm.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Kila aliyeokoka ama aliyezaliwa mara ya pili apaswa kuwa na agano aliyemweka uhuru.
Mm. Ndio. Uh-huh.
Kuna agano zingine tunaziwekea sisi wanadamu kwa ndoa.
Uh-huh.
Hello?
Hello.
Kwa ndoa, kwa urafiki tunawekea agano marafiki zetu ya kwamba hata wakiangalia watoto wadogo wanapozungumza stori zao, kuna mmoja anasema nihakikishia kwamba hautasema kile ninachokwambia.
Uh-huh. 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 Ndio. Uh-huh. Mm.
Si ni kweli?
Ndio.
Ha? Ama naongea vitu zangu na unaona kwamba basi wamekubaliana, wanashikana kidole hiki, ha?
Mm. Eh.
Wanakumbatiana hiki kidole, wanasikizana, sitasema kile ninachokwambia, utakihifadhi nami nitahifadhi.
Ndio hiyo. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wanatingiziana hicho kidole, wamewekeana nini?
Mhm.
A covenant.
Yes.
Maana hawatavunja hata kifikia ya kwamba hiyo story ilikuwa ni tamu, nataka kumwambia mwenzake, anakumbuka ya kwamba waliwekeana nini?
Mm. Yeah.
A covenant.
Yeah.
Hello?
Hello.
Wengine wanawekeana covenant katika starehe zao za mapenzi ya upendo.
Mm.
Anamwonyesha kwamba mimi nakupenda, na kwa sababu nakupenda kukumbatia, utalamba ulimi wangu wenye mate, kwa hivyo sitakuachilia, I will keep it.
Ndio. Mhm. Yeah. Eh. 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 Uh-huh. Ugu. Hiyo hiyo.
Hello?
Aha.
Sitakuachilia, nitakuhifadhi.
Za kuachilia. Mm.
Watu wekeana covenant hata kwa chakula. Covenant kwa chakula, sitavunja nadhiri tunaowekeana. Siku moja Yoshua wakiwa safarini kuelekea nchi ya Kanaani, Bwana Yesu atukuzwe.
Mhm. Amen.
Kuna Wagibeoni walitoka wakajifanya wametoka mbali,
Uh-huh.
kwa sababu walisikia sifa za Mungu anazofanya ndani ya Israeli na wakaogopa.
Israeli. Yeah.
Na jeshi ya Wagibeoni wakaungana, wakachukua mavazi zao, wakavaa mavazi iliyokuwa meraruka, viatu zimechakaa, chakula kilichoharibika,
Uh-huh.
na wakajimwagilia mchanga kwa miguu, ikawa kwamba wanaonekana wameenda mwendo wa miaka mengi, miezi.
Mm.
Wakafikia mahali Yoshua alikuwa, wakamwambia, tumesikia habari za Mungu ndani yenu na tumeongopa, msije mkatuangamiza kwa upanga, tunataka tuishi pamoja.
Yes. Mhm. Mm. Mhm.
Katikati ya wana wa Israeli wakasikiza, wengine wakasema hapana, huenda kwamba nyinyi ni majirani mnatoka karibu. Wakasema hapana, tumetoka mbali. Walifanya nini? Yoshua akakubaliana na wao na akachukua mnyama wakachinja, na wakatengeneza madhabahu, wakamtolea Mungu dhabihu, wakakalia madhabahu yale kula kile chakula pamoja na wao, ya kwamba sisi hatutawaangamiza kwa upanga, mtaishi.
Mm. Mm.
Hello?
Hello.
Mtaishi. Na wakati walipoingia mji wa Kanaani wakatulia, kumbe Wagibeoni they were just a neighbor.
Mhm.
Neighbor. Wakawaendea wakauliza, mlitufanyani? Mlitudanganya kwa nini? Tuliongopa msituangamize, tulitaka kuishi.
Mm.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe.
Mm.
Basi kwa sababu waliwekeana agano mtaishi, Yoshua akawaambia hatutawapindua ama tutavunja agano letu, lakini mtatumikia Waisraeli, mtawachotea maji, mtawachotea kuni, mtawatumikia miaka yenu yote.
Mm. Mm.
Hata kama nitakutumikia nitachoka, lakini but I will live. Ha? Si nitaishi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Mm.
Nitaishi. So I will preserve my time of living. Twende katika maandiko mpendwa, twende katika maandiko, twende katika maandiko ya Zaburi 89 kuanzia na mstari wa 33 nasema, "But I will never stop loving him nor fail to keep my promise to him. But I will never stop loving him nor fail to keep my promise to him." Tuchukue mtu mmoja ambaye ni Israeli. Hello? Israeli alitokana na Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Esau na Yakobo.
Mhm. Mhm.
Hello?
Hello.
Rebeka akiwa mjamzito, kukafikia kipindi ya kwamba kukawa na vita tumboni mwake, na akatamani kujua, mbona sina utulivu, mbona vita?
Mhm. Ndio. Mhm.
Na Mungu akamwonyesha kwamba umebeba mataifa mawili, Esau na Yakobo.
Mawili. Yes. Mhm. Ndio huyo.
Lakini Mungu akamwambia mdogo atamtawala mkubwa na mkubwa atamtumikia mdogo.
Mhm. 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 Mdogo ya.
Hello?
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati mwingine katika jamii unaweza kuta kwamba mzaliwa wa kwanza ambaye ndiye ushujaa wa baba, the mighty, the strength, the proudness, anakosa kupewa wadhifa wa kuongoza wengine.
Mhm. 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 Ndio.
Either the last or the second or the third ndiye anapewa the mantle to lead others.
Mhm. Mm.
Why?
Aha.
Hello?
Hello.
Why? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe uliokoka kweli, kama ni wewe peke yako uliokoka kweli, inua mkono.
Mm. Ndio.
Kama kuna wengine wote mliozaliwa na hawajaokoka, ni wewe tu pekee. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
How does your parents value you? Wazazi wako wanakuona nani?
Eh.
Wanakuhusisha to the secret point of their lives.
Of course, yeah. Of course, yeah.
Hello?
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Yeah.
Ha?
Yeah, kabisa.
Na wanapo kama wanakuhusisha katika the inner things,
Mm. Yeah.
the secret inner things, then wana value ya kwamba wewe ni mteule wa Mungu wa haki. Wanakuhusisha ili ukuwe the backbone of their necessities.
Yes.
Aya, aya, mmeanza kulala. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
No one can serve without a covenant.
Mm.
Hata kwa kazi, wale ambao tunafanya kazi ama mnafanya kazi katika kampuni, kuna forms mwenye kampuni alichapisha akisema ya kwamba utaweka sahihi pale, ukisema ya kwamba nitafanya kazi the maximum without no supervision, si ni kweli? Ya kwamba utafanya kazi ya mwenyewe bila kufuatwa nyuma, maana mwenyewe anakukubali na anajua kwamba utafanya kazi yake kwa ustadi bila kufuatiliwa. Na unapoweka sahihi yako inamaanisha kwamba utaaminika kwa njia lolote na kwa sheria zote. Hello? Na hata kufuatilia. Si sawa? Turudi katika maisha yetu ya wokovu.
Maandiko yanasema hivi, Mungu anasema verse 33 inasema, but I will never stop loving him, nor fail to keep my promise to him. Sita kosa ama sitaacha kumpenda wala kuondoa ama kutothibitisha ama kutoweka ahadi zangu kwake. Mungu aliahidi Ibrahim atakuwa baba wa mataifa kubwa. Ni kweli.
Yes.
Na alipoahidi Ibrahim atakuwa baba wa taifa kubwa, alifuatilia Ibrahimu mpaka akahakikisha kwamba tumaini ambalo halikuwepo kwa Ibrahimu imepatikana.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Ndio.
Hello?
Hello.
Akahakikisha kwamba tumaini ambalo halikuwa kwa Ibrahimu kuona kwamba atapata mtoto, wakati walipokuwa wachanga katika ndoa zao, wakatemba, wakafurahia, wakacheka, wakisubiri, it could not take over.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati walipokuwa miaka ya uzee ambayo tumaini lao imefifia, hawaoni ya kwamba inaweza fanyika, wakiwazia tu Eliezeri aliyonunuliwa Damaseki, basi Mungu alibadilisha kalenda yao
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
kumwonyesha Ibrahimu ya kwamba nilipokuahidi nilikuahidi, nilipoweka agano langu na wewe utakuwa baba wa taifa kubwa, utakuwa.
Ndio. Mhm. Ndio.
Hello?
Hello.
Mungu alipobadilisha maisha yako, alimaanisha kubadilisha,
Uh-huh. Uh-huh.
alimaanisha kubadilisha maisha yangu.
Uh-huh.
Nilifanya pirika vibaya, nilitembea katika minyakato ya miguu na usemi wa kichwa changu ambaye ingefurahisha mtu yeyote. I'm not lying, I'm listing myself.
Mhm. Mhm.
Tunajua habari ya Saul, si ndio? Ambaye ni mtume, saa hii anaitwa Paul.
Mm.
Tunajua habari yake, ni matendo aliyotenda.
Mm. Yeah.
Yangu ilikuwa almost similar to
Mhm.
similar. Kwetu mabrothers tuko wanne na tuko wachungaji wawili. Second born kwetu ni mchungaji, mimi ndio third one.
Mhm.
First born kwetu yeye si mchungaji, but he is a deacon in a certain religion.
Mhm.
Despite the fact ya kwamba he did not pay attention to God's oracle in his life.
Mhm.
But the second born, third born, mimi sio third born, niko hapa katikati, second from the last. We are five children.
Mhm. Mhm.
Wasichana kwetu ni wawili, vijana ni wanne.
Mhm.
Kibali chake Mwenyezi Mungu kikaidhirika kwetu tena.
Mhm.
Sikupenda kuwa mchungaji, nilichukia uchungaji kwa roho yangu yote.
Mhm.
I will tell you the reason why. Maana niliona hatua ambayo ndugu yangu alizopitia
Uh-huh.
shida.
Mhm.
Alikuwa anafanya kazi mjini,
Mhm.
Mungu akamuita akaresign
Mhm.
na akamwelekeza ende chuo cha Biblia, nami nikapata kibali, nikapata kazi, na ile kazi nilikuwa nafanya, ile mshahara nilikuwa napata kwa mwezi
Mhm. Mhm. Uh-huh. Mhm.
hauwezi kusurvive today, maana ni kama hata sio peanut, ni kama pesa ya kununua njugu karanga kwa barabara ukule.
Mhm. Mhm.
Kwa mwezi nilikuwa nalipa 250
Eh.
kwa mdozi nao mfungia kazi kila siku jioni, pesa kidogo 80 to 100,000 Kenya shillings.
Mm.
Mshahara wangu ananilipa per month 250 shillings. Can you survive with that? Hawezi.
Baba yangu, mama yangu walikuwa. Second firstborn alikuwa na jamii yake. Firstborn wa ladies alikuwa nyumbani, ambaye mume wake alimtesa kumdungadunga na kisu. Nikasema atakufia kwa wenyewe, atakufia kwetu, nikamchukua. With the 250 shillings niliwalisha wote kila siku, kila mwezi, hakuna mmoja alilala njaa. Na nilipookoka, ndugu yangu naye ndiye huyo ameokoka na ameacha kazi, ameingia katika chuo cha Biblia, kuniambia nimnunulie tu Colgate ya meno ambayo ni shilingi 5. Nilimwambia uliacha kazi kwa makusudi, jitafutie, acha kunisumbua. Hata ulipokuwa nafanya kazi hukunisaidia
Taki stress.
kabisa. I'm telling you the truth, hukunisaidia. Maagano yake na Mungu aliyemuita na akampeleka chuo cha Biblia, Mungu alihakikisha kwamba he has fulfilled his promise in his life. In the manner tuliookoka, mpendwa, hitaji ulilo nalo unaitumaini imani ya kwamba Mungu hatakuachilia kamwe. He will not fail you. He will not despise you. But he will make sure he has accomplished his promise upon you. Ili imani yako izidi kukomaa na uzidi kuambia wengine habari njema ya Yesu Kristo.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mungu si mwanadamu.
Ndio.
Mungu si shosho, si kukaa, sio girlfriend, sio boyfriend.
Ndio. Yeah. Ndio.
Tunapigana viuno tukipita, kisha tunawacha. Ni Mungu.
Amen.
Ala, ni Mungu wapendwa, sio kama Sedra kijana anaicheza vile anavyotaka, enjoying the sounds of the drum.
Hey.
God is not of that nature. Ni Mungu, na anapopeana ahadi zake, ahadi zake ni za haki na milele.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hataachilia kutofuatilia alichonena ama alichoahidi.
Yes.
34 nasema, no, I will not break my covenant. I will not take back a single word I say. Sitavunja agano langu nililonena, wala sitachukua neno moja nililonena nirudishe nyuma. One, Nuhu, wakati wa Nuhu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ili tuelewe kile Mungu anachosema. Wakati aliangamiza dunia yote kwa mvua ama kwa maji, ha? Kwa maji akamhifadhi Nuhu na jamii yake, wengine wakaangamia.
Yes. Kabisa.
Na wakati maji ilirudi chini ikaisha, Nuhu akatoka kwa safina. He only knew one thing: this is the mightiness of God.
Yes.
He has preserved me, he has kept me, he has done this great marvelous. I've done nothing only to be faithful to him.
Amen.
Hello?
Hello.
And he sacrificed some of the animals he had kept in the ark. Akatoa wanyama wengine, akamchinjia Mungu, akamtolea Mungu dhabihu. Mungu alipozichukua, he made a covenant with Noah, na kwamba sitaangamiza tena dunia kwa mvua,
Yes. Amen.
na alimhakikisha kwamba hakika hatanyesha mvua ya kuangamiza. Unaweza niuliza, mbona maji mvua inaponyesha watu wengi husongwa na maji? Why? Are we righteous before God? Are we perfect? No. Are we perfect?
No.
What meant us not to be perfect before God? Yet he is faithful all the time. Ni kitu gani kufanya wewe usio mwaminifu, ni sio mwaminifu kwake Mungu, na yet Mungu yeye ni mwaminifu all the time.
The time, yeah.
Within a second being called a second, he is faithful. Huh? Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo na kwa kila kitu. Ni nini inatufanya tusikuwe mwaminifu kwa Mungu? What makes us not to be faithful to God, yet is so faithful to us, and his faithfulness challenges our failure? That's what makes us to suffer. Makes us to suffer. Hello? Bwana Yesu atukuzwe. Umewahi sikiza mlevi akikunywa pombe, mwanadamu akikunywa pombe, au ni mwanamke au ni mwanaume? Kila huwa anasema. Yeah? Hello?
Hello.
Kanisa, wateule wa Mungu. Umewahi sikiza mlevi akikunywa pombe? Imemzidi. Na atoke kwa njia akienda kwa nyumba, ama ametoka kwa klabu anaenda kula anaenda. Nasemanga yeye ni nani? Mimi ni tajiri. Msikizange hao watu nyinyi. Ama ukimsikiza unaona ya kwamba uta backslide. Ha? Anasema mimi ni tajiri. Hakuna mtu anaweza nifikia mimi tajiri. Ninaweza uwa mtu mara moja na nimlipe tupu. Anasema ni tajiri. Ajioni ni maskini na amekunywa pombe mifukoni mwa wengine na kwa nyumba hana chakula. Anaenda kulala njaa. Yeye ni tajiri ama ni maskini? Yeye ni mtu mwerevu ama ni mkumbavu? Ha? Katika hali yote Mungu yeye ni mwaminifu, anamwachilia kuwa hai. Hello?
Hello.
Anamwachilia kuwa hai. Kanisani tunakuja Sunday tukitoa sadaka 1,000 uko nayo kwa mfuko, lakini kuna pesa coin ulibakisha shilingi 20, ukinunua mkate na bulumba na njia.
Yes.
Ndio natolea Mungu. Kitoa natembea kwa ustadi sana, ni kama umebeba 10,000. Maana unataka kuonyesha how faithful you are. Unaiteremsha kwa kikapu unaweka na unarudi vizuri sana. Yet will God maintain his covenant with you?
Mm-hmm.
Aya.
Aya.
Will he? Will he? Will he? He surrenders your way. Bwana Yesu atukuzwe. He surrenders your way. Adam ndiye mzazi wa kwanza na mkewe Hawa. Mungu alipowaumba alimwandalia Adam mahali atakaa duniani, shamba, makao mazuri.
Ndio.
Hawakuwa na nguo wala baridi ikuwasonga, maana walikuwa wamejaa utukufu wa Mungu.
Ndio.
Utakatifu wa Mungu ulikuwa ndani yao.
Ndio.
Utatu wa Mungu ulikuwa ndani yao.
Yes.
Hawange experience baridi, maana hao walikuwa watakatifu kama Mungu. Na Mungu akawekea nadhiri ya covenant with them. Hello?
Hello.
He made a covenant with Adam and Eve. Adam, my son, my son, sheria hizi nimekupa.
Ndio.
Chochote katika shamba, kula.
Yes. Yeah.
Matunda yote iliyo na mbegu, kula.
Kula. Ndio.
Kuna mito minne katika shamba, kunywa.
Ndio. Kunywa.
Unapokaa ng'oa magugu shambani hivi.
Ndio.
Mbaya. Mbaya. Huu mtunda huu, huu mti huu, hii mti hii, usikule, maana ukila utakufa.
Huyo.
Ukikula utakufa.
Utakufa. Yeah.
God made a covenant with Adam. Sikiza, kuna ndeni zingine na kuna walimu wengine wanafundisha akisema, I will tell you the fact. Kinichukia nichukie, bali Mungu ananipenda.
Ndio.
Ha? Wengine wanafundisha akisema
Uh-huh.
mti walikula, ile tunda walikula, it is not that fruit.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Maana wanatafuta kwa Biblia inaitwa aje?
Uh-huh.
Kuna things God is ever silent.
Yes.
He has never disclosed it to human. Deuteronomy 29:29.
29.
Mungu anasema nini?
Uh-huh.
Yaliyowekwa wazi ni yetu na watoto wetu, na iliyofichwa na Mungu ni yake.
Yetu yaliyo sirini. Yes, ni yake.
Leave it for God.
Period.
Lakini tunataka kuonyesha kwamba we are bright here.
Mm.
Naambia, anasema, wanafundisha akisema hati ile tunda walikula si ile tunda ya matunda, ni Adamu aliinuliwa mguu.
Mm. Mm. Uh-huh. Mm-hmm. Mm. Eh.
Yet Mungu aliwabariki akawaambia, zaeni mjaze dunia.
Eh. Dunia sio watapike.
It was not a scenario.
Yeah.
It was real.
Yeah.
It was not a stereotype. It was real.
Mm. Yes.
Blessing God declares it.
Mm. Yeah.
Mungu aliweka wazi.
Ndio.
Inakuwaje ya kwamba mke wako Mungu alipomaanisha ni tunda, ni tunda.
Yeah.
A fruit is a and a fruit cannot be a flesh.
Is a fruit. Yes.
Na Mungu anasema nitathibitisha agano langu, wala sitaondoa neno lolote nirudishe nyuma.
Not it. Mm-hmm. Ndio. Yeah.
Na Nuhu alipomchinjia, alipomtolea Mungu dhabihu, na Mungu akapokea dhabihu ile, ikawa manukato mazuri, ikampendeza Mungu.
Mm-hmm. Ndio. Yes.
Mungu akasema tena sitaangamiza walimwengu na mvua.
Oh yes. Mm.
Na hii ndiyo ishara yangu, a covenant will make a rainbow.
Mm.
Simeandikwa kwa Biblia zenu?
Yes.
Kama kasisi naongea vitu.
Hiyo ni kweli.
A rainbow. Na wakati rainbow inapotokea katika mawingu, God remembers his covenant with man, with man.
Covenant. Mm.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuliookolewa na Kristo Yesu tukaondolewa laana na mateso iliyoandikwa katika makurasa ya majina yetu, damu ya Yesu Kristo ikaondoa, tukahesabika kuwa wenye haki. Colossians, tukahesabika watu wasio na mawaa. Basi tuwe na agano iliyo hai na Mungu wetu na kuitimiza jinsi ifavyo. Hello? Ah? Bwana Yesu atukuzwe. One, finances. Bwana Yesu atukuzwe.
Mm.
How can we sustain our finances accordance with God's covenant? Tutaweza tunapoweka agano letu na Mungu kwa fedha, tutapaswa kufanya nini? Bwana Yesu atukuzwe. Ha?
Mm-hmm.
No one can exist without God's covenant. Hello?
Hello.
Adamu alipomtenda Mungu dhambi, alivunja agano la Mungu. Sawa? Eh? Hello? Ai, wateule mmelala.
Mm.
Adamu alipovunja sheria zake Mwenyezi Mungu, alivunja agano la Mungu. Sawa? Na Mungu hakuwaruhusu wakae katika shamba la Edeni. Aliwaruhusu? Aliwafukuza? Aliwatoa. Na ili ujue kwamba alipowatoa alikuwa na hasira, aliweka ulinzi katika shamba la Edeni ili Adamu na mkewe wasirudi tena. Maana warudi tena wakula ile mtunda walikuwa wamekula, ha? Wangeishi life permanent but sinful.
Hello? Hello? Ama nakufundisha kitu kingine ambacho negative. Kasisi. Naongea vitu zangu.
Hapana. Hiyo ni Biblia.
Wangerudi kula ule tunda tena, Adamu na mkewe hawangekufa, but wangeishi wakiwa wenye dhambi typical.
Sure.
Completely.
That is walifukuzwa.
Na Mungu akawatoa without no sympathy at all.
Yes.
Why? You have rebelled against me. You have broken my covenant. I had preserved you for eternal living. But now you have provoked me to anger, assimilating devil's opinion instead of my opinion.
Yeah.
Wakristo, kanisa la Yesu Kristo, wewe nami tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo yenye dhamana, sio ya mbuzi, sio ya kondoo, sio ya chura, ni damu ya Yesu aliyetuumba, aliyetupenda, anayetuwazia mema, aliye na makao, aliye na uzima.
Uh-huh. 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 Ndio. Uh-huh. Ya Yesu. Amen. Ndio. Ehe. Ndio.
Will be God's covenant people.
Hallelujah.
We should not make our God to be failure. Yet God will not fail. We are the failure. We fail to comply with God's standard word. We became failures. Hello?
Ah.
Huh?
Ah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Uh-huh.
Na ukimya. Ni nani anajua mke wangu hapa? Wacha kasisi, wacha wachungaji. Nani? Wewe unajua. Nani mwingine anajua? Na hata Mungu asikufanye umjue. Silita. Cheneko pasia. Siku moja nikaweka mjadala kwa meza na akatamani kujua zaidi kutoka kwangu, maana mimi ni mkubwa. Kamwambia, na kama nataka kujua zaidi mjadala huu, hebu tengeneza kitu uleta hapo kwa meza. Tengeneza kitu leta hapo kwa meza, ili ninapokitumia itatia mtisha, niachilie nyingi zaidi kuliko hiyo umesikia. Hello? Unajua nini? Badala kukaa chini kwa mawazo akakalculate kile ninachosema, alileta chai ya mabaki ya asubuhi na tuko jioni. Sasa ndiye anachemsha, akichemsha kakaa ni kama inataka kusuraa. Anaweka analeta kwa kasari, kwa kikombe, nikamwangalia nikamwambia umeanguka mtihani. Siende kumwambia hivyo. Uzuri umjui, yeye ndiye anamjua. Kamwambia kwa sababu umefeli mtihani, wacha tuachie hapo. Omba Mungu akufunulie. Na machozi yake kwa hapa kama ya mtoto amenyimwa matiti na mama yake, machozi. Umwambie aje tuvumilie tu. Lakini umeanguka mtihani. Mtihani. Au alianguka mtihani huyo. Kashedusiwa na Ibilisi. Wana wa Mungu wapaswa kuwa na hekima, na hekima kuu ya kufafanua the statement, the style, the approach and the atmosphere. You challenge it, you break it, and you live for godly standard life.
Amen.
Hello? Nikivaa trouser hii na hapa kwa matako hapa kuna shimo, utasema nini? Utaanza kuonyeshana kwa kidole. Angalia huko. Angalia, wewe ni mchungaji. Nitajiaibisha, si ndio? Nitajiaibisha. Yet Mungu anasema yeye ni wa Ni wa kuhifadhi agano na kuifuatilia itimike, wala hatarudi nyuma autoe neno moja katika kila alichosema.
Yes. It's
And Wakristo, kanisa tuliooshwa na damu ya Yesu Kristo, basi kama mahali Yesu Kristo atakanyanga, akinua Mungu, akikanyanga tukanyange na yeye, maana tumehifadhiwa, tumejaa, tumebebana yeye na sisi. Hello? Ili ya kwamba hatutapotea. The Adamic covenant is failure.
Yes.
Adamic covenant is failure. But godly covenant is eternal.
Amen.
And where God promised us, He will make sure we will enter there.
Amen.
Yeah? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimefika kiwango ya kwamba nikaambia Mungu, program me as the way you program Jeremiah. Jeremiah alifika mahali Mungu akamwambia, hold on, stop. Wait. Mahali ulipo, hapo ulipo, usioe binti wa hiyo eneo. Maana hao wa binti ukiwaoa ama ukioa mmoja, uzae watoto na wao huwa wanakufa. Wakikufa hawazikwi, wanatupwa, wakuliwa huko na wanyama. Why? Because there is a curse in them. Huh? Hello?
Hello.
A staunch Christian, Mkristo aliyejitolea, aliye shujaa, always utahitaji Mungu akuprogram. Roho wa Mungu akuwa program. Si tuko na remote kwa nyumba, kwa TV.
Yeah.
Kama hii ni laptop. Yeye anafinya bado ni tupya, unaona kitu pale na zingine kila anaandika pale inaingia pale. Yeye ndiye ana program hii screen. Ya? Roho wa Mungu aliye ndani yetu is not there dormant. Hayuko nusu, ako full to program us, to make sure God's covenant is adherable and active in our lives.
Amen.
Amen.
Hello? Maana gani? Tulikiri tukasema Yesu Kristo tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu. Tawala maisha yangu. Nijaze kwa Roho wako Mtakatifu. Sitajiendesha mwenyewe, bali yeye ataniprogram, ataniongoza, atanifundisha, atanikemea, atanielekeza katika njia za haki. Maandiko yanasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Na kama Mungu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote, na basi sina hela, wala simepungukiwa. Hello? Shida ni Mungu ama ni mimi? Ni mimi basi sijaweka agano la Mungu thabiti. Hello? Siku moja nilinunua kuku kifaranga kanisani. Nilitoka Nairobi nikaenda nyumbani. Na hiyo Sunday mtu akaleta kuku ya kifaranga ambayo ilikuwa ni kama sadaka yake. Kifaranga ukiangalia, niangalie vizuri. Kifaranga iko na uwezo wake. Kisimama hivi utafikiria inaenda huku. Ikiinua kichwa, ikiangalia huku unafikiria ni kwa naangalia huku. Ni kama mwenyewe alichukia akaona hii kuku hii kifaranga isikitaji hapo. Wacha nikipeleke kanisani.
Kanisani.
Kikaendea huko. Nami nikatazama kifaranga rohoni mwangu nikapasi, Mungu nataka kununua kifaranga. Na sitaki kununua ikuwe jogoo, nataka kununua ikuwe kuku ya kutaga mayai. Lakini kiko na disability. Na ukweli tuling'ang'ania kifaranga nikakinunua either 300 ama beyond that. Sikumbuki. Nilipobeba kifaranga yangu nikapeleka nyumbani, dada yangu first born alikuwa kwanza kunikemea.
Ni nini umeleta hapa? Hiki kitasurvive. Hiki hata kitakuliwa na mwewe. Mungu usitaunyonya. Hii. Unajua nini? Silikuwa nimeiachilia ingie kwa kuku zingine. Sikiingia kwa zingine tunaenda huku, tunabaki pekee. Nikajiuliza, jamani, pesa zangu nimeziacha madhabahuni zimeenda. Hii kasema hapana. Nikaenda kachukua kifaranga. Kifaranga katika jina la Yesu Kristo, ninakuamuru uwe ni kuku ya kutaga mayai. Na katika hizi kuku zote uzao wako uwe mwingi. Na Mungu nitakutolea fungu la 10 katika kizazi hiki. Nikaiweka. Nikasema hakuna mwewe wala Mungu zitakula. Na ukweli kifaranga ikakuwa kubwa. Mayai ya kwanza kutaga ilikuwa 20. Hakuna mmoja ilioza, zote ilikuwa vifaranga. Vifaranga nikaziangalia, nikazikusanya zote, nikazichunchumia, nikazibariki. Nikaambia Mungu hakuna mwewe atamulika hii kifaranga. Zote hakuna ile ilikufa. Ikakuwa raundi ya pili ikataga 18, ya tatu 15, zote ikiungua, kuku zikajaa 30s, 50s, zikabaki zikiingia 70. Kuku moja. Nikaambia mama yangu, najua mama yangu nini? Kesho narudi nyumbani Nairobi. Hii jogoo kubwa hii ni mzao wa kwanza, na hii ingine hii mbili hizi ya jogoo na kutaga, chukua peleka kanisani, kapea mchungaji wangu akakula. Jogoo ukiangalia ukipeleka itatoa 1500. Mama yangu aniambia, mwanangu, jinsi umesemavyo, I will do that. Mimi Jumamosi nimerauka kimbia mjini nirudi college. Mama yangu akasema hii ni kitoweo sokoni, utanipea pesa. Hizi ni 5,000. Sokoni akapeleka badala ya kupeleka kanisani. Akauza. Zikanunuliwa. Yeye akaenda kufanya shopping zake. Kurudi hata pesa zingine zimepotea juu kule zimepotelea. Mungu akakasirika. Kufika Nairobi nikaandika barua, mama, ulifanya kile nilikuambia. Hakujibu kwa barua, alikimya. Mungu akakasirika. Bwea mbwa mwitu kwa nyumba. Kichwa kichwa 10 kila siku zikaenda mpaka zikabaki kuku 10. Hasara. Mwanadamu hayuko tayari kutunza agano la Mungu. Adam akalemewa, akapuuza. Maafa ndio haya tunayopitia. Yohana 16 mstari 33 36, Mungu anasema kikombe Yesu Kristo alikinywea hatuna budi la kutokinywea. Wakati mwingine tunakinywa cha uchungu because we are rebellious.
Yes.
God is never rebellious at all. Luke 4:18, alichukuliwa na Roho wa Mungu nyikani, nasi tujae Roho wa Mungu kutimiza agano la Mungu. Hello? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila wakati tuwe uaminifu kutunza agano la Mungu. Alituahidi ataturudia. He is coming back.
Amen.
Alituahidi baraka hizi zitawafuata. Hayayaya.
Aya.
Kumbukumbu la Torati mlango 28. Mungu anasema kama mtasikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii. Kwa bidii, sio kwa ulegevu, sio kwa kudharau, sio kwa kupuuza, kwa bidii. Wadada, sisters, Bwana Yesu atukuzwe. Msinichukie. You are very peculiar people. Very peculiar. Respectable.
Lakini wakati mwingine mkiamua kuvaa naked, you does it. You does it. If you desire, you decide to dress naked, you does it. True or false? When you present yourself in the community, what about God who is unseen as a human being? How does he value you? What comment does God give when he watches ladies all over the world dressing naked, walking naked? Yet they sing at the bottom of their heart, I will rejoice, I will rejoice when they tell me to go in the house of the Lord. I will be glad. Saa hizo Biblia na kitabu cha nyimbo ziko vifuani mwao. Hello? Yetu ukiwaangalia unafunga macho. Jesus. Yeah. Ha. What? Kuna kanisa moja nilitazama, wapendwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wacha tukae katika roho wa Mungu, tutimize agano la Mungu na tuhifadhi maishani mwetu. Wakitoka kwa barabara magari zao, wakiingia katika church compound, kabla wachomoke kwa gari zao, wana make sure kila nguo iko kwa mwili yote kwa gari, na wanaingia kwa kanisa naked. Naked with their pastor naked. Yes, denomination ziko za kushangaza, unashindwa mtu anasoma Biblia ni upside down ama ni kupande gani, na ni Biblia gani wanaoitumia. Things are fully ashamed what man is doing here now. Nisimame naked. Hata paka ni mnyama, iko na akili. Nani ona paka ikikojoa? Nani? Ama ukute imechuchumaa ikiachilia. Nani? Nani? Imeingia katika pembe la shaki na shimba shimba, yeah? Natengeneza na make sure kando kando aku ni ye, na akimaliza na anaenda ni mnya ako na sisi. Whom are we imitating when we rebel? When we fail to keep God's covenant with us? Huh? Benjamin, whom do I imitate? Ninapokosa kuiweka agano na kuitunza neno la Mungu ndani ya maishani mwangu, je, nitazaa matunda yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu? Nitaishi maisha gani yenye sifa kwake Mwenyezi Mungu kama sitaikubali ama sitahifadhi neno la Mwenyezi Mungu ndani yangu? Hello. God swears kwa jina lake takatifu, and he makes sure what he makes a swearing, he maintained it. Hello. Mungu anahakikisha kila alichosema katika neno lake ana maintain. Ilhali hakuna mwanadamu anamforce ya maintain, but his holiness, his standard, who he is, makes him to be who he is today. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kama Mungu ananipigania usiku na mchana, anaagiza malaika wanilinde.
Mimi nilindwa na malaika, wewe ulindwa na malaika, akakuhifadhi ukiwa tumboni mwa mama. Hata mama ashtuliwe na kitu na ashtuke na akimbie, haukuumia. You are preserved by God. Na ukazaliwa na mahali ulipo saini, Mungu anahusika na maisha yako. What makes me and you not to be faithful to maintain God's covenant in our lives? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa hii la Yesu Kristo. Excuse me. Verse 35 inasema, I have sworn an oath to David, and in my holiness I cannot lie. Nilijiapa, nikaweka kiapo changu kwa Daudi, na kwa kiapo changu sikudanganya na sitadanganya na sitabadilisha. Huyu ni Mungu. Hello. Bwana Yesu atukuzwe. Naye Mungu si atutazame leo hii ajiape ya kwamba I will not turn my face out of you, neither will I be silent when you cry to me. Sio mchungaji pekee, also wewe na mimi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu aseme sitanyamaza, maana I have your file with me. Na unaponiita nitatega sikio lako. Maana gani? Haukuweka agano na kuzimu, utumikie kuzimu, bali uliweka agano ukaishi nami na ukanitii na ukaniabudu na ukaenda mbele zangu kuwa mkamilifu. Kitabu cha Ayubu chapter 1, Mungu anasema, natoa historia, natoa ushuhuda kuhusu Ayubu. There was no any man in the whole world during the era of Job who was righteous, perfect, blameless like Job. Ulimwengu mzima kuna kizazi cha mwanamke na mwanaume. Wanaume waliokuwa wakati huo, wakati wa kuishi kwake Ayubu, wanawake walikuwa Mariamu mama yake Yesu, ndio tunasema, si ndio? Aliyopozwa na Yusufu. Wanawake wote duniani, kama ungekuwepo wakati huo, je, wewe ungekubalika? Mungu angekuchagua? Mungu angekuchagua mama? Mungu angekuchagua katika ubikira wa jana? Nowadays watoto wetu, their virginity is totally broken in the early age of 8 to 7 years. Ha? Wengine kuna kabila wa Mombasa wanapoosha watoto wao ni wasichana wachanga, yeah? Hawajui chochote. They only use their fingers to seduce them while they are washing them. Wanawaandaa, hamjui? Jesus. Wanawaanza kiwango cha kwamba hata huyo msichana akiwa na miaka 10, 14, wewe ngarika ngarika ngarika. Watu wameingia katika mila zao kufanya vitu vyao ambazo ziko na aibu kwa watoto mbele za Mungu. Ukimuuliza nakwambia nini? Ndiye asilemewe akiolewa. Ni nani alikuta shosho yake, shosho ya mama? Nani? Ulikaa naye muda miaka? Ulikaa naye kwa muda gani? Okay, hiyo muda ni wako. Ni wako hiyo. Kuna kile kitu nataka kusema. Mimi nilikaa na shosho wa mama, nikakaa na kukaa wa mama. Hawa ndio walinilea zaidi na kunisomesha. Kuna kitu nililana ambacho niliambiwa na kukaa na shosho. Kasisi unacheka. Ya kwamba wasichana hawakuwa wakiolewa, hawakuwa wanaolewa mapema. Utakuta msichana ni kama mama, Lakini hajui mwanaume wala hajaolewa. Simply why? Walipokuwa wanaona msichana ndio huyu matiti, kifua chake kimeanza kumea tundu, mama msichana alikuwa anachukua msichana wake anampelekea shushu, si shushu wake, mwanamke mzee ambaye amekomaa na ametunza boma yake vizuri. Ha? Na pale kila wakati alikuwa anafanyishwa mtihani, anafundishwa mafundisho ya kutunza boma atakapoolewa. Ha? Shule wanaenda, na nyakati hizo zilikuwa zingine, si kama hii. Kisha akija shushu anachukua mkeka anatandaza chini, na anachukua yai ya kuku na mwekelea kwa kitovu chake. Ha? Nini anamfanyia? Anataka hifadhi hiyo yai kwa kitovu chake, hata akimuinua mgongo I maintain it. Leo hii wasichana wetu wanawaambia waume wao, hata mimi nimesoma, wewe ni nini unaniambia? Na yetu tumeokoka, hatuna heshima. Kama tutakosa kuheshimu huyu tuliye naye, kwake Mungu tutamheshimu tusiyemuona? Hello? Na Mungu anasema kwake Daudi, there is something that I will never be silent, neither to withdraw it. I will maintain my covenant to my elect David. Hello? Bwana atukuzwe.
Yanasema neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Aha. Sitamwambia Daudi, nitamsimulia yote.
Uongo yote.
Maana gani? Yeye hata alipokuwa kijana nilimuhifadhi na akatii, na nilipomtuma ujumbe wangu akamiminiwa mafuta kuwa mfalme, hakudissolve that.
Yes.
He was vigilant before the Lord.
Amen. I will never.
Na Mungu anachapa sema, I will never kunena uongo kwa Daudi mtumishi wangu.
Yes. Yes. Ndio.
Nasi kanisa tuwatakatifu, tuwasafi mbele za Mungu kwa finances, kwa kuhifadhi neno la Mungu ndani yetu.
Mm-hmm.
Yesu Kristo akasema in the book of John chapter 17 and verse 17, verily, verily I say to you.
Mm.
Bwana asema uwatakasa kwa kweli, neno lako ndio.
Yeah.
Sinasema hivyo.
Mm.
Yesu Kristo akakiri hivyo. Why? Kwa sababu tumeunganishwa na hapa aliongea hivyo mbele za Mungu kwa wanafunzi aliowaacha duniani, akisema kama mimi sivyo wa ulimwengu na wao sio wa ulimwengu.
Mm. Ulimwengu.
Nasi tuliookolewa tumeokolewa kutoka katika ulimwengu na anasa za ufalme wa shetani.
Mm. Yes. Ndio. Uh-huh.
Basi we are not of God worldly kingdom.
Ndio.
We are godly kingdom, preserved, purified, sanctified, prepared, eternal forever.
Kingdom. Yes. Amen. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Ai. Bwana akasema tutakaswe kwa kweli, maana neno lake ndiye kweli.
Mm.
Tuishi katika kweli, tudumu katika kweli, tusibebe tuko tusio wangomfi, tusio waborere.
Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Pang'ang'a tuachane nazo, maana Yesu hakuwa na pang'ang'a.
Mm. Pangana, pangana. Mm. Wow.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu aseme leo hii wateule wamekusanyika, surely sitanena chochote, sitawaficha, nitawafunulia mapenzi yangu juu yao, nitaweka neno langu wazi, njia zangu nitaziweka wazi, wakati wa mchana, wakati wa usiku.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Yeah. Yes. Mm. Mm. Amen.
Maana gani? We are being covenanted, we are by God and with God eternal. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa madhabahu tunaunganisha, tunasema andili kifo,
Do us apart.
andili kifo kifanye nini?
Tenganisha.
Put them aside. Kama sio hivyo. Hello.
Hello.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Je, tumalizie hapo Bwana. I believe I'm not making you to be tired. Wakati Mungu anapoweka kiapo, anamaanisha kwamba ameweka kiapo katika wingi wa utakatifu wake. In the fullness of his holy name. Kuna maandiko nilisoma jana. Mungu akafikia mahali akasema, akijiapa akisema, na sitawaachilia Waamaleki waishi. Hello? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Amen.
Sitawaachilia Amalekite waishi.
Amaleki.
Nitamfuata mpaka kizazi mtu wa mwisho nimmalize kwa upanga. Kwa nini? Mpaka Mungu anakuwa na hasira, anajiapa. Wakati Waisraeli walipotoka Misri, wakavuka bahari ya Shamu, kaelekea jangwani, kuna mahali walifika, wakatumana ruhusa. Kwanza wakaonekana mbali. Mfalme wa Moabu Balak akaangalia hao watu wengi hivyo kama nzige wakipitia kwa nchi yangu watailamba iisha kabisa, na akatamani hiki kizazi kilaaniwe. Laana hupunguza the confidence of man. Curse reduces your ability. Curse become the determinable factor. The way the life man will live, what you will eat, the style you live, being monitored by curse. Na akajua hao watu wakilaaniwa, basi wataisha nguvu zao, nitawapiga. Mungu akakasirika, akasema na hao Amaleki.